Usipende kuwaambia watumishi wa Mungu matapeli.
I think servants of God that they are scammers.
Jambo la kwanza, jiangalie kwanza wewe mwenyewe.
First of all, look at yourself.
Hivi mie sio tapeli? Inawezekana wewe ni tapeli wa mapenzi hujui tu.
Possibly you are
Leo kwa sababu utapeli umejaa moyoni, kwa hiyo nataka kila mtumishi nimwite tapeli.
just because you are full of scamming.
Mwambie mwenzako punguza maneno makali.
Tell your neighbor, reduce.
Ninakuombea kwenye maji.
I am praying for you.
Weka maji kwenye beseni usiku wa Bwana. Pokea kwa maana unapokea.
In the Lord's Night sessions program.
Baada hapo unaona shuhuda zinatumwa. Nabii ulipoomba, nabii.
Receive, receive. Then you start testifying.
Haya, tuma sadaka shilingi 1000.
Then send an offering of 1,000.
Kashaanza.
You say, oh, he has started it. He has started it.
Yaani kote huko sijaanza. Ila ukisikia tuma sadaka shilingi 1000 kashaanza.
All that areas have not started. But if send an offering of 1,000, you say that comers.
Unaona nimekuambia matapeli hawa. Sasa utapeli uko wapi?
Where to God is coming?
Kumtolea Mungu sadaka ni utapeli? Mbona umeombewa bure na umepona, umefunguliwa na makenge yamekufa, wachawi wameondoka na kila kitu umebarikiwa.
Why is it that you have been prayed for free and lizard have died and you are blessed?
Sasa leo kutoa sadaka ndio utapeli? Mnakosa baraka nyinyi kiajabu sana.
You lack things in the stranger.
Nimekukumbuka mzee wangu, njoo bwana. Jana nilikuwa na wewe mlima wa maombi. Umeniambia hii ni mara ya ngapi unafika?
Ya nne.
Ya nne. Uliniambia mwanao alipata nini?
Aliomba nyumbani, akiwa nyumbani, ndio.
Aliomba nyumbani, alifuatilia usiku wa Bwana,
Yes, akaweka maji kwenye beseni, alikuwa hana kazi, akapata.
akaweka maji kwenye beseni. Alikuwa hana kazi, akapata kazi.
Akapata.
Na mkeo
Mke wangu aliomba visa ya Uingereza, akaja hapa akapata.
aliomba visa ya Uingereza, akaja, alipofika hapa na pasipoti yake akapata visa.
Akapata. Akapata. Yes. Kwa hiyo
Sasa jana bwana nikakuona mlima wa maombi, bahasha yako ile, uwe mkweli kabisa, ile zawadi uliyomletea nabii uliweka kiasi gani?
ndio. Ndio. 20,000.
Unaona kazi,
Ndio.
mtoto kapata kazi, mama yuko Uingereza, mimi na wewe tapeli nani?
Ndio. Ndio.
Kwani pa shilingi 20,000? Nakupenda rafiki yangu. Bwana asifiwe sana.
May the Lord be praised.
Hebu tukomae kidogo. Amen.
Example.
Mfano kama kaka yangu pale, kijana wake amesoma akawa hana kazi, akafuatilia usiku wa Bwana, weka maji kwenye jacuzzi, au kwenye beseni.
Sister there. Boy, when Lord's night, put water in a jug.
Mtoto kaweka, akaweka, sasa mimi nataka kazi, ngoja nimjaribu prophet.
So let me the prophet.
Akaosha miguu yake kwenye maji, siku kadhaa itwa, kapata kazi.
He washed. In the morning, some was called.
Jamaa anasema amina.
I got a good job.
Mama kaja hapa, kaja na passport yake, maombi anaomba apate visa.
Say amen. She said no till I said. She came here for prayer, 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 looking for visa.
Ametoka tu hapa visa amepata Uingereza, sasa hivi yuko Uingereza.
Upon got a visa, the husband has come, the hostel.
Baba akasema leo ngoja nikamtembee nabii. Tumekutana mlima wa maombi. Ananiambia baba, nimekuja mwanangu kapata kazi, kapita kwenye beseni.
I looked at the envelope. He said, my father, I've come that my child has gotten the job, my wife has came here and got a visa.
Mke wangu yuko Uingereza, alipata visa baada ya kumwombea. Sasa mimi nimekuja nataka ufanye mambo.
And I came here, I want to get something.
Nikaangalia bahasha yake nyepesi.
Upon looking at his envelope, I asked him, my brother,
Huyu na bahati mbaya sikwambii utoe nini. Niambie ukweli, bei gani uliweka, kiasi gani kwa nabii ile?
I asked him, tell me the truth, how much is this?
20,000. Alafu huyu ndio nabii tapeli.
20,000.
Nabii tapeli, mtoto kapata kazi.
A prophet who is a scammer.
Nabii tapeli, mama yuko London, yuko Uingereza.
A child has gotten a job
Anatumbua maisha.
from London, UK.
Nabii tapeli anapewa shilingi 20,000. Alafu walio matapeli amwajui, wanaoambia lete milioni 2, lete milioni 5, vinginevyo unakufa.
I was given 20,000. Who are scammers? You don't know them. And they tell you, bring me 10 or 2 or 5, one will be known.
Yaani hao ndio wako sawa. Siku inakuja wa kweli watajulikana na waongo wata.
I'm saying that a day is coming. The truthful shall be known and the liars will also be known.
Basi muda ni hakimu mzuri sana.
Time is the right judge.
Time will tell.